Nasema tokea kuanza kumpa yale madawa tokea ilikuwa ni lini hasa unaweza ukakumbuka?
Yale ya ARVs nilianza rasmi mimi na yeye 2021. Baada nilikuwa kwenye depression kidogo, alafu nilipoteza mtoto wa pili, alifariki ghafla. Baadaye kukaa kando, nikaja nikapata depression. Baada ya kupelekwa hospitali ndio ikabidi wanianzishie, ndio wakamcheki na huyu, ndio tukaanza pamoja rasmi 2021, ndio tukawa tunakunywa bila kuacha.
Shule nakumbuka ulisema anakwenda na kurudi, hakai huko huko moja kwa moja, anakwenda na kurudi.
Ndio, hapana,
Miaka yake ni mingapi?
huu hapa wa tisa ameanza ni 2015 Januari 23.
Baba yake yupo?
Babake, lakini kwa sasa amesafiri,
Amesafiri.
ndio hayuko hapa.
Shule wanatoka wangapi? Au swali gumu hilo.
Unataka kuwa wangapi? Unauliza swali. Hmm? Wa pili ndo usome sasa.
Wa pili. Nakuuliza swali lingine la mwisho. Nikuulize?
Kaa vizuri, ulize swali.
Nikuulize? Haya. Ikitokea umepona, utatamani uendelee kula vidonge au utaacha? Naam?
Chacha.
Kwa nini utaacha?
Eti kwa nini unaacha? Si unavipenda? Toka siku zile tulivyotoka tu hapa zikaanza zile dawa, anaambia mama, mimi sivitaki tena vile. Saa ingine anakwambia chai mama inawasha, naambia kwa hiyo niache hii chai nikupe vile vidonge. Anasema ah, nainywa. Anasema bora tu ninywe hii chai.
Sasa mi nafikiri
Ndio.
tumtengenezee dawa ambayo ataitumia miezi 3, kila siku kijiko kimoja.
Sawa sawa
Kwa nitampima baada ya miezi 3.
sawa,
Kwa kuwa anakunywa hizo dawa lakini kipimo kinaonyesha hivi, Sasa kuna lugha zinazungumzwa, unaweza ukazifuatilia ili ukajua undani. Mimi sioni kama ni za maana, lakini Mungu kila mtu kampa mtazamo wake. Wenzetu wanasema virus wanajificha, baadaye wanarudi. Mimi nilikuwa na shauri,
Ndio.
baada ya mwezi mmoja jaribu kutafuta aina nyingine za vipimo ili yapimwe.
Nimpime.
Lakini vipimo, hata ukienda hospitali kuna vipimo, msome zile karatasi za vipimo. Kuna vipimo vingi vimeandikwa tofauti na mnachokipima. Hata kama hapa juu ameandika neno HIV, lakini ukisoma yale maelezo ya karatasi iliyokuwa ndani ya kipimo unabaki umeduaa. Sasa msije mkamuendelea kumuumiza mtoto kwa kumpa vitu ambavyo vinatokana na mihemko. Kuwe na utulivu wa kutosha, usome ile karatasi ya kile kipimo, umuoneshe dokta, ya bwana dokta, au tusome karatasi tuone. Tuzitumike zile lugha unanifundisha kazi, tusizitumike zile lugha mbona wengine wanapima. Zile lugha zisitumike. Halo,
Habari.
salamu alaykum.
Habari, mimi naongea na ndugu Msigwa.
Ndio.
Okay, kuna mtu amenipa namba yako. Sasa nina ndugu yangu ambaye amepata shida ya stroke, alipata
Lakini ungenivumilia kidogo, ungenivumilia kama dakika 10 hivi.
nitaka kujua tu kama hizo dawa unazo.
Ninazo, lakini vumilie.
Haya,
Madaktari wengi hata hilo walikuwa hawalijui. Wanakuja na hivyo vipimo, naambia hebu someni, wanasoma wanabaki kinywa wazi. Kwa hiyo mtoto asihukumiwe kwa kesi ambayo sio yake. Kwangu mimi ndani ya miezi 3 nitamcheki kwa mwezi mmoja na wiki, yaani nitaugawa katikati, ndio kipimo changu kitakuwa cha mwisho. Akija tukija kusalimiana na kumuona maendeleo yake, lakini kwa sababu hichi kipimo mstari haujafutika kabisa, lakini hadi dakika 8 haujathibitisha mtoto ni positive. Na mimi nilikuwa nisimpime mpaka amalize hayo mavidonge ya infection ya hospitali. So wakati mwingine ana react, lakini jaribu kupeleka mpaka dakika 8 bado. Na vipimo hivi mimi navikubali sana, ingekuwa tu lazima ingechora. Kwa hiyo yangu ni haya.